His dad might notice. Huyo akamuuliza, "Which dad? And I'm the dad." Au ule ndio alimwambia, "Which dad? And I'm the dad."
You sure mimi ndio Baba Lewis?
Kwani wewe ujue ndiye Baba Lewis? Hebu tuende.
Ni yeye ameandika hii. Ni yeye ameandika hii. Nakuuliza, ni yeye ameandika hii?
Siendi.
We. Sicheza na mimi.
Siendi.
Takugoga.
Siendi. Nasema siendi.
Kwa hiyo sasa wacha nimwambie. Hiyo message ilikuwa imeandikwa na huyu Kimani. Sasa wewe unaita bwana yako. Na umesema ako na bibi mwingine huko ng'ambo sijui nini. Na nikajua bado hata kwangu.
Alikuwa pia ni bwana.
Hiyo kitu ilinijamisa sana. Paka sijui kama jana ulisikia story ya kanisani venye tu kuliendelea
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
kwa mzee wa kanisa. Tumewacha boma mingi huku tukikuja huku. Na kenye imefanya tukuje huku, nimekuanzia story yangu sasa ukaniambia sijui nini tutoke tuende. Tafadhali mama, utulie tu, si ndio? Naweza tulia sasa? Jana masaa ya saa 11 ndio nilipatana na huyu rafiki yangu. Ndio? Kupatana na huyu rafiki yangu, si amekwambia ile kazi anafanyanga. Akatuambia lazima tumpatie simu zetu azichambue kidogo kidogo. Juu kwa hiyo nini yao, media yao huanga hata wana support mtu mwenye ako na familia akiona venye familia iko. Na vile tu sisi tukiwa na bibi yangu, sisi ni watu wa kuhustle, vile tu atuambia sio hiyo pesa. Imagine alikuwa ametuambia kila mtu 10,000 10,000.
Mweleze kila kitu aelewe.
Na sasa mungekuja hivyo direct, muniambie hivyo. Ni nini ningewakula? Si mungekuwa tu wangwana tu. Muniambie kenye iko. Si kunidanganya.
Kitu yenye oh, ama kitu yenye iko, Hii story ilikuwa mrefu na vile tu tungetaka tu tuingie kwako, hata bado haijafika nusu, ndio sasa nikuelezee. Hata kitu yenye imenifurahisha kwanza, umekubali tuingie kwako. Vile tu umetukubalisha kuingia kwako, umesikia story yangu mahali penye imefika. Huyu ndugu yangu akaniambia nitawapatia mtu 10,000 10,000. Juu hiyo pesa yao wanga wanatumia kutoka nje South Africa na America. Kwa hiyo nini yao, si ndio? Sasa vile tu alisikia simu zetu alikuwa na scroll juu anatakanga familia yenye huanga inaaminiana. Hapo ndio nilijua kuna Elder Kimani. Na nikajua anaendaga kwa hiyo church, na vile tu umeniambia hata unajua bibi yangu anakuanga kwa hiyo kanisa. Kuna kitu nilipata kwa simu ya bibi yangu. Na ilikuwa imetoka kwa bwana wako.
Kimani.
Huyo Elder Kimani. Na hiyo kitu hata wewe inaweza kukuma, hata vile tu umeniambia ati wewe ni bibi wa pili.
Niambie niume tu.
Mwambie kila kitu, usimfiche. Mwambie.
Niambie nisikie.
Inaweza kukuma hata vile tu umeniambia ati wewe ni bibi ya pili. Kuna kitu iko na machungu sana. Na niliona kwa bibi ya simu yangu.
Tuniambie, wacha kuniekea.
Unaamini bwana wako?
Sana.
Anaweza kuwa na mtu mwingine nje?
Hapana.
Usiwe kama mimi. Juu mimi nilikuwa naamini bibi yangu hivyo hivyo tu. Hawezi kuwa hata na mtu mwingine nje.
Na hiyo ni kitu ni prove jana kwa simu ya bibi yangu, na ametumiwa text na bwana wako.
Alafu
Can you imagine huyo mtoto wako mtu akipiga simu apigie Kimani juu hiyo ni kitu kama kunipigia simu vile tu naona message.
Unajua badala ya kumpitisha pitisha hivi, heri umwambie tu ukweli, umwambie tu ukweli wote. Peter, mwambie tu ukweli, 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 because unajua the more unapita pita kuona, the more
Aniambie nikae nikijua kunaenda aje.
the more tuna confuse huyu mwanadada.
Yes.
Unajua mimi hata nafurahia ametupatia hii space. Hii nafasi kidogo ya kukaa chini.
Jana niliona message kwa hiyo simu. Sasa wacha nimwambie. Hiyo message ilikuwa imeandikwa na huyu Kimani. Sasa wewe unaita bwana yako. Na umesema ako na bibi mwingine huko ng'ambo sijui nini. Na nikajua bado hata kwangu.
Alikuwa pia ni bwana.
Hiyo kitu ilinijamisa sana. Paka sijui kama jana ulisikia story ya kanisani venye tu kuliendelea. Ulisikia?
Sasa tuliambia kenye iko nikae nikijua.
Mimi nataka tu ujionee hiyo kitu tu na macho hivi. Juu nikikwambia utasema nakudanganya.
Wewe ni friend na Mama Lewis, unaongea?
Eh, tunaongeanga. Si nakwambia hiyo sahani zake ziko huko.
Na unafikiria huyu ni mwenda wazimu akuja kukuambia hizo maneno zote?
Mi naona nikaa ni mwenda wazimu. Juu hakuna venye mtu anaweza toka huko kwa barabara kuja anze kuniambia kuhusu bwana yangu.
Sikia, sikia. Sikia.
Unataka kuniharibia ndoa? Nataka nitoke huku.
Mimi unajua hakuna kitu napendanga kama boma ikiwa watu wakiwa pamoja, kuaminiana.
Na mbona unakuja kuniambia hapa mambo ya Baba Kimani hapa? Ya Elder Kimani hapa.
Nataka kujua.
Niambie kenye unaniambia.
Nataka kujua bro amekuulizaje?
Nijue.
Unaongeanga na huyu Mama Lewis?
Si nimesema hata sahani zake ziko hapa.
Sijui kama amedelete hiyo namba. Hiyo text sijui kama amedelete. Tubahati sasa tujue kama amedelete.
Mwambie kile uliona kwa hizo text.
Bwanako alikuwa ameandikaje? Nataka kupeleka Lewis out. Ni mtoto wake.
Lewis.
My son.
Ni Lewis ama ni Levis? Anaitangwa Lewis.
Lewis. Akasema ni mtoto. Hiyo text bro, si hata ulisoma.
Uliona?
Imagine mamake akamuuliza kumuulizaje na babake sasa akamuuliza ile sasa iliniuma. Babake mgani mwingine isipokuwa mimi. Sasa akasema bwana wako.
Sasa umezunguka huko kwote ukaona tu bwana yangu ni anaweza kuwa baba ya Lewis.
Umeniambia uko na namba ya Alice.
Hakuna, mimi bwanangu tunashindanga na yeye. Akitoka najua mahali anaenda. Kukuja kwa nyumba anakuja mapema. So mambo ya kushinda ukiniambia hapa sijui ni baba Lewis, sijui anaenda out, mi sijui.
So uamini chenye yeye anakuambia.
Siamini. Huyo ni bwana yangu. Mambo yenye anafanya najua.
Sai yako wapi? Sai yako wapi?
Sasa yako kanisa.
Tufanyaje? Tufanyaje? Juu ni siku ati mimi niko na wazimu. Na siku ati nimekuja kuharibu kwa ni siku, sikia.
Uko na wazimu wewe.
Sikia. Madam. Ni siku ati nimekuja kuharibu boma ya mtu. Siapigi.
Sasa unajua
Na wewe kama uko na issue na bibi yako, wewe ndio usolve na yeye. Wacha kukuja hapa kwangu uanze kuniharibia kwangu.
Kitu yenye imefanya nikuje hapa. Juu nataka kujua ukweli tu.
Ukweli ya nini Lewis, sijui nini, sijui Elder Kimani. Sasa hizo ni maneno gani? Wewe mko na maneno tu na bibi yako, muende msolve huko kwenu, si kukuja kuniharibia hapa kwangu.
Hiyo sasa hiyo. Ui, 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 sikia. Kama ingekuwa hivyo.
So you don't trust us ama you don't trust huku
No, I don't.
Kama ingekuwa hivyo.
kama yeye ni bwanake na already anakuambia vitu zenye anamwambia, kwa nini wewe mwenyewe usijichunguzie ujue ukweli?
Lakini bwana yangu aje, elder kanisa.
Okay. Hey.
Mtu nimekaa naye 5 years surely.
Najua akiamuka, najua akitoka, akienda, najua kila kitu.
Sasa
Anashiriki kanisa, tunaenda pamoja. Alafu unakuja kuniambia ni Baba Lewis, sijui bibi yako, sijui nini. Umetumwa.
Nikwambie tuongee tu kiupole. Ukweli ijilete.
Mwenye amekutuma mwambie hujanipata.
Ukweli ijilete.
Una
Wacha ukweli ijilete yake.
Unaniambia ni ukweli, si ndio? Nipe evidence. Show me. Nionyeshe evidence.
Uko na namba ya Mama Lewis?
Niko nayo.
Aniitie Mama Lewis. Na naomba tu hiyo message iwe kwa hiyo simu.
Mnaongeanga?
Cha sana. Nakwambia sahani zake ziko huku.
Na kama ziko huku basi
Niambia nimpigie simu. Wewe huwezi mpigia simu na ni bibi yako.
Hata kwa nyumba sikumpata asubuhi.
Na si umpigie simu mwambie.
Akimpigia obviously atajua tuko huku na utajua ukweli madam. Unajua tunataka kusaidia.
Iburi.
Ukweli gani yeye nipeni?
Okay, umesema
Ukweli, nipeni
Niambiaje?
si ndio?
evidence.
You are the second wife here, si ndio?
Nikuulizaje?
Yes.
You being the second wife ni kumaanisha nini? Wewe ukimpigia ujue utamess kila kitu because atajua fanya hivi.
Nimpigia sana nimwambia simpate
Si unasema uko na sahani yake. Wewe unasema uko na sahani zake. I don't know what a coincidence it is, eh?
Ndio hizi hapa.
Sijui kumeendaje ukakuwa hivyo. But mimi ningekuomba tu kwa heshima. Unaona? Madam. Mimi sijai kuona na sikujui. I'm meeting you for the first time hapa. Na si kuingia kwa mlanga yako. Tunaweza kuwa si tumekuja kujenga boma yako. Ama ukute maybe tumekuja kukusaidia vitu zenye huku unajua. Can you make a step maybe na upigie Mama Lewis? Ufanye tu venye utafanya akuje hapa. Kama unajua unaweza fikiria bwana yake ni kuku. Ulikuwa unajua bwana yake?
Simjui.
Kwa nini basi amekuja yeye mwenyewe hapa?
Hata sijai muona. Ulijua aje huku na hujai kuja huku?
Well, simekwambia jana nilienda kwa kanisa nikasababisha mpaka nikavunja vioo huko. Mama mmoja akaniita hapo akaniuliza, Baba Lewis kuja. Ile tu machugo yangu mimi nilikuwa nataka kuona huyu elder. Mama akanituliza. Akanipea namba yake ya simu. Akaniambia nitakwambia kwa nani? Anaitwa Mama Siko. Sijui Mama Siko kama mnamjua. Kwa pale chini ukiteremka na hii barabara. Pale kama hujafika kwa kaburi hapo chini hapo. Na naendaga naye chacha. Mama Siko ndio alinipea namba. Vile tu hata niliziko na polisi, nikapigia Mama Siko nikamwambia bado hiyo maneno sijamaliza. Ndio sana nimekuletea hiyo maneno.
Juu wewe una makosa, hakuna mtu mwenye umekosea. We just want to find out the truth.
Sa truth iko kwa nipigie bibi yake ama?
Wewe unataka prove kama na nini?
Unataka kujua aje wewe?
Mi nataka ukweli. I want the truth. Nataka ukweli.
Si ndio sasa umuite kama hiyo text iko.
Na usimwambie that tuko huku.
Wewe mwambie akuje achukue nini masahani zake. Kama ako busy, kama ako busy. Kwani simu haiendi?
Hello?
Walewisi.
Hello?
Hello, Walewisi.
Niambie Mama Ian.
Uko aje?
Mimi niko poa.
Si nilikuwa na hizi sahani zako nilipata moja. Si ukujie tafadhali. Na nataka kwenda kazi.
Oh, sasa niko hosi.
Ehe.
Labda unigojee kiasi.
Aki harakisha tafadhali. Nataka kurudi kuenda kufungua kazi yake.
Nikimaliziwa na kuja, si ndio?
Saa hii nataka saa hii natoka Aki.
Si ndio nakwambia nikimaliziwa nakuja tu saa hii, sikai.
Tafadhali. Ehe. Sawa.
Haya.
Sikia ni marafiki.
Marafiki na mtu anaenda kwa bwana rafiki yako.
Ni kesi.
Ama uende uwe bibi mwingine.
Na nikipata hii mambo si ukweli. Hii.
Tumesema akuje tuangalie, tukiona ni ukweli mimi nitajua venye nitafanya.
Nikipata hii mambo si ukweli.
Si utakuwa tu na ile tu kunisamehe.
Siwezi kusamehe kukuja kwangu kunidanganya.
Bado unaona ni kama ukudanganywa unadanganywa.
Eh.
Hakimu ako wapi? Huyu elder, huyu mzee. Sipokuwa nawe unatuliza.
Na wewe mtu wa social media, wewe ni wa TV gani? Si ninyi mnakujanga kurekodi venye maboma za watu zinaharibika huku.
Okay, mimi nisha record kitu yote mbaya yako. Mimi nimekuja hapa sababu ya kumsaidia.
Sijui wewe ni wa TV gani?
Kwa nini?
Si umeniambia wewe ni wa social media.
Mimi ni wa social media. Mimi niko TikTok na Facebook. Sikuangi place ingine. Mimi si wa TV ati kubwa yetu ni TV za online.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.